Mojawapo ya maswali mengi sana wajawazito walikuwa wakiniuliza ni kuhusiana na kiporo. Je, wanaweza kula kiporo katika kipindi cha ujauzito? Wameuliza kwamba inawezekana mtu alipika wali usiku, anataka kunywea chai asubuhi kiporo cha wali. Ili pia kuna kiporo wengine wanakula kiporo cha ugali. Sasa je, wanajiuliza maswali mengi sana kwamba kiporo unaweza kutumia katika kipindi cha ujauzito, kwa sababu kumekuwa kuna maneno yakiibuka mtaani kwamba mtu anayetumia kiporo mara kwa mara, kwa wale ambao wanatumia kiporo, mimba ikifikisha miezi mitatu ya mwishoni, basi anapoenda kujifungua, basi atakuwa anapokuwa anataka kujifungua anatoa haja kubwa nyingi sana. Hii itakuwa kero kwa wale ambao wanamsaidia kuweza kujifungua. Hapa nazungumzia manesi au wakunga. Sasa je, ni kweli? Karibu kwenye somo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini, lakini pia unaweza kunitembelea pale Instagram kwa kuandika dr.Mwanyika. Kuhusiana na kiporo kwa mama mjamzito, kwa nini ule kiporo? Swala la kwanza kwamba wewe kama mjamzito, kwa nini ule kiporo? Kwa sababu tunapenda wajawazito waweze kutumia chakula ambacho kimetoka kupikwa, tunaita fresh food, na asitumie chakula ambacho kimekaa muda mrefu, kwa sababu unapokuwa mjamzito mara nyingi inabidi ulinde sana afya yako, na endapo utakula chakula ambacho kina maambukizi ya bakteria, kuna bakteria wabaya. Kwa mfano, kuna bakteria anaitwa Listeria monocytogenes. Huyu bakteria endapo akiingia kwenye mwili wako wa mama mjamzito, anaweza asikuletee athari kwako, lakini pia ana uwezo wa kupita kupitia kondo la nyuma na kwenda kuleta changamoto kwa mtoto endapo kama umekula chakula ambacho kimekuwa kimeambukizwa na bakteria huu au bakteria hao waliweza kuingia na kuweza kuwa kwenye chakula hicho. Tunashauri wajawazito kwamba wasile kiporo kwa sababu ya mazingira. Kama una mazingira mazuri ya kuweza kuhifadhi chakula chako ambacho unakibakisha au kile kiporo au kwa Kiingereza tunaita leftover, ukakihifadhi vizuri kwenye friji na nyuzi joto zikawa chini labda ya centigrade 4, unaweza kutumia chakula hicho na ukaweza kukihifadhi kwa siku 2 au 3 ukaja kukitumia chakula hicho bila changamoto yote. Hapa nazungumzia nyama na vyakula vingine mbalimbali. Lakini kama huna mazingira mazuri ya kuweza kuhifadhi chakula chako, kama wewe mama mjamzito, usiweze kutumia kiporo. Si vema sana kuweza kutumia kwa sababu kitakuletea shida na mwisho wa siku utapata maambukizi. Unaweza kupata bakteria ukapata ugonjwa wa kuhara na ikakuletea shida. Nasema kwamba ukiwa unaharisha katika kipindi cha ujauzito huwa ina changamoto sana, sababu na mtoto lakini pia unaharisha. Kwa hiyo si vizuri sana kwa sababu itakuhatarishia mimba yako. Kwa hiyo ni vema sana kuweza kula chakula ambacho kimepikwa au kimehifadhiwa vizuri. Kama unatumia kiporo unaweza kukitumia, lakini kiwe kimehifadhiwa katika mazingira ambayo bakteria hawawezi kukuweza kukifikia, lakini pia mazingira ambayo hakuna kijidudu yoyote ambaye ataingia kwenye chakula hicho. Na chakula kinapokuwa kimekaa katika sehemu labda hakikufunikwa, hakikukaa mazingira ambayo ni mazuri, basi si vema kuweza kutumia. Lakini kuhusiana na kwamba utatoa kinyesi kingi, sijui unajifungua utatoa haja kubwa nyingi na itakuwa kero kwa wale ambao wanakusaidia, hapa tunazungumzia manesi au wakunga au hata madaktari. Hii si kweli, kwa sababu tunasema kwamba mama mjamzito unapokaribia kuweza kujifungua unataka ule vyakula vyepesi vyepesi, kwa mfano kama uji, unaweza kunywa mtoli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kutoa haja kubwa nyingi endapo kama unaendelea kula vyakula vigumu na unakaribia kuweza kujifungua. Haijalishi unakula kiporo au unakula vyakula gani. Lakini tunasema kwamba si vyema sana kuweza kutumia kiporo kwa sababu unavyotumia kiporo huwa kinaweza kuambukizwa na baadhi ya bakteria ambao kitaalamu tunaita kwamba ni food poison, na mwisho wa siku bakteria wakaweza kuingia kwenye mwili wako na kwenda kuathiri afya yako wewe au afya ya mtoto. Pia kuna maswali mengine ambayo unajiuliza watu wengi kwamba namna gani ya kulala katika kipindi cha ujauzito. Unaweza ukafuatilia video hii hapa na ukajifunza kuhusiana na namna gani unatakiwa kulala katika kipindi chako cha ujauzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.